Nadhani Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi angejikita zaidi na kutengeneza mfumo. Na kidogo Zanzibar mfumo wa upatikanaji haki kwa wananchi imekuwa ni kilio kikubwa, na si haki katika labda mambo labda tuseme vitambulisho vya Mzanzibari au mambo ya kisiasa, hata vitu kwa mfano mathalan mtu amepata mtoto, kitendo cha kwenda kule nafikiri mambo msingi kwenda kupata tu kile cheti cha mtoto wake aliyezaliwa inakuwa ni suala gumu ambalo linachukua mlolongo wa mambo marefu, alafu ni vitu ambavyo vimekusanya sehemu moja. Kwa mfano mtu anakaa Nungwi au Makunduchi, inampasa naye aje mjini kufuatilia jambo hilo. Kwa hiyo kuna mambo mengi mfano hayo yanakuwa upatikanaji wa haki umekuwa ni mgumu, mpaka mtu awe na, wenyewe wanasema awe na wasa, awe na mtu wa kumfuatilia, awe na huo umaarufu wenyeji. Kwa hiyo angejikita vitu kama katika masala hayo. Lakini kubwa zaidi nafikiri ndugu Mahinda liligusia hapo katika suala la mtihani mkubwa wa Zanzibar unakuwa chimbuko lake hasa unatoka humu kwa hawa viongozi wa mitaa ambao ni masheha. Hawa watu kwa kweli kwa muda mrefu wamekuwa wakilalamikiwa juu ya utoaji wa vitu muhimu. Kwa mfano mtu akitaka kwenda kutaka karatasi ya kwenda kupata kitambulisho cha Mzanzibari au na vitu vingine, imekuwa kuna ukiritimba unafanywa. Kwa hiyo kama kuna kitu cha muhimu vinapaswa kufanywa kuhusu kuboresha serikali moja ya kitaifa, kwanza rais ajitahidi atengeneze imani yake yeye mwenyewe, ajenge imani. Namna gani ataijenga ile imani? Yeye anaweza akakaa na watu wake, ajue wananchi wanataka nini, lakini zaidi wananchi wanataka mazingira. Mfumo wa haki kwa kweli ni mgumu nchini kwetu, vitu vimekuwa ni vigumu mtu kuvipata. Sasa angelikimbilia hapo. Na zaidi nchi yetu ni nchi kwa kweli katika miaka yote tunaishi kisiasa. Kwa hiyo angelifanya marekebisho makubwa kwenye tume. Ndugu Mahinda ameligusia hili la kuondosha ile kura ya mapema. Ni vitu ambavyo moja kwa moja vinaondosha imani kwa wananchi, na ni vitu ambavyo vinaelekea vitakuja kuleta mtihani mwingine huko mbele. Kwa hiyo pamoja na kwamba watu wamekuwa na imani naye na yeye amekuwa akizungumza sana masala haya ya amani, lakini isiyo ni wimbo ni amani. Wimbo tunapaswa kusikia na kuona ukitendeka hasa ni haki, kwa sababu ikisimama haki vizuri, basi inshallah amani itaendelea kuwa nzuri. Upendo baina yetu, kwa mazingira yatakuwa maisha ni mazuri, kwa sababu mapenzi yatakuwa yameimarika baina yetu. Kwa hiyo kwangu mimi amani si kitu cha kwanza. Kwangu mimi cha kwanza ni haki, kwa sababu naamini amani ni mtoto anatoka katika tumbo la haki. Kwa hiyo tutengeneze mazingira ya haki katika sehemu nyingi tu. Inshallah ikiwezekana hayo, naamini huko kwingine tutakuwa tunakwenda vizuri. Kwa hiyo ni yeye sasa Dr. Hussein Mwinyi kujitazama alipo, wananchi wanataka nini, lakini atengeneze hayo mazingira ya haki. Naamini akiweza hilo, mambo mengine yatakuja vizuri inshallah. Asante.